Sifu Yesu.
Amina.
Kusema kweli, ni hivi, ni kwamba tunafundishwa tu mambo mengi yenye hekima, yenye msaada, yenye kutusaidia, lakini wakati mwingine masikio yetu huwa yanapatwa na uziwi, alafu yakipatwa na uziwi inafika mahali yanatoka tu hapa ama tunayapata rasharasha, alafu yanatoka. Alafu tumekuwa na wingi wa kusikia ama yani tunapenda kusikia ni kweli, lakini kutenda yale matendo ndio huwa ni shida. Ndiposa utapata mtu ni mtakatifu akiwa hapa kanisani. Sifu Yesu. Wakati amekuja katika kusanyiko, utaona kuanzia mavazi yake, matendo yake, unaona kweli huyu. Lakini ukitaka kujua ule ukweli, patana na awe aidha ni mama ama ni mzee, yaani tuseme parties mbili ambazo mmoja ameokoka na mmoja hajaokoka. Sifu Yesu. Kwa mfano labda ni mama yuko ndani ya hili kusanyiko, alafu sasa mzee wake hajaokoka. Sifu Yesu. Au ni mzee yuko ndani ya hili kusanyiko lakini mke wake hajaokoka. Sifu Yesu. Fanya ziara siku moja, utembelee, ubahatike ukawakute wote wawili wako hapo. Sifu Yesu.
Amina.
Wakati utakapokuwa unazungumza yale matakatifu, tuseme kwa mfano kama ni mume ndiye hajaokoka, mke wake ndiye huyo, kila labda pengine ibada za katikati, pengine ni Jumapili asubuhi ndiye huyo anarauka, pengine hata kazi zingine labda hazifanyi akazimalizia kwa sababu anakimbilia ibadani. Sifu Yesu. Lakini utakapokuwa umefika pale sasa katika yale mazungumzo yako, ama vile utakavyokuwa ni kama mnanena, yule mwingine ambaye hajaokoka akitaka kuwa wazi anaweza kukukaba koo ukashangaa. Sifu Yesu. Kwa sababu gani? Yaya ni mambo ambayo yameshatokea kwa sababu inafika mahali tuna utakatifu wa hapa, lakini kule kwetu majumbani tuko hali ngumu sana. Hali ngumu, hatuna utiifu, hatuwaheshimu wale wenzetu, awe ni mke ama ni mume. Unaweza pata mume hamheshimu mke wake kwa sababu labda pengine hajamkubali Yesu. Sasa inafika mahali labda unamdhihaki, unamdharau. Inaweza tokea labda ni mke ndio yuko kwa kanisa, yule mwingine labda pengine hata bado ni mlevi ama anashiriki mambo yake fulani fulani. Sasa unamdhihaki, unamdharau kwa sababu ya labda tuseme vile alivyo. Sasa haifai hivyo, kwa sababu kama kiteule tunatakiwa kutafuta amani na watu wote, ambapo ni mlevi leo, huwezi jua kesho atakuwaje. Inaweza kuwa labda yeye ndiye atakayekuja kuwa mstari wa mbele kabla ya wewe, yaani yeye atakuwa kielelezo chema kuliko yale ambayo umekuwa ukiyatenda. Na kwa sababu hizo umefanya jina la Yesu liende mahali pale. Hebu tuangalie andiko hapa moja, ni kitabu cha Mithali. Katika kitabu cha Mithali 25, wacha tuangalie mstari wa 12, unasemaje? Msomaji?
Mithali ni 25:12, anasema kipuli cha dhahabu na pambo la dhahabu safi ndivyo alivyo mwonyaji mwenye hekima kwa sikio lisikialo.
Ndio. Inasema kipuli cha dhahabu na pambo la dhahabu safi ndivyo alivyo mwonyaji mwenye hekima kwa sikio lisikialo. Sifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo huu mstari unatuambiaje? Unatuambia kwamba yule mwonyaji ama tuseme mnenaji. Kwa mfano nikiwa hapa ama vile mtumishi alikuwa hapa akihubiri ule ujumbe, ni kwamba sasa yeye ni mwonyaji, amezungumza mambo mengi tu, lakini inatuambia kwamba yeye atakuwa wa thamani ikiwa lile sikio linalosikia, yani kama wale wanaoambiwa wana masikio ya kusikia. Sifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo inafika mahali Yani yule atafananishwa na dhahabu safi ama kipuli katika kipuli cha dhahabu katika mwili wa mwanadamu, ikiwa wale wanaoonywa watakuwa wana masikio ya kusikia. Na kusikia sio kusikia tu kwa kuwa watu umeyasikia, uyasikie alafu uyaingize katika matendo. Ukiingiza katika matendo ndio yanakuwa. Tumsifu Bwana Yesu. Kuna mambo tu ambayo ya mara nyingi huwa yanatokea siku zile za kwanza, siku zile za kwanza za tuseme kuanzia pengine ni uchumba na hata hiyo ndoa yenyewe. Kuna mambo ambayo huwa yanatendeka mazuri mazuri. Kuna majina, kuna zile majina zile. Sifu Yesu. Kabla ya hapo kama alikuwa ni Salma ama ni Saumu na Charo, sasa wanajuana watu wa hivyo. Sifu Yesu. Inafika mahali sasa yale majina yako, kwa sababu si ulijua naitwa Charo na mimi nikajua kama wewe unaitwa Saumu, kwa hivyo tunajuana tukiwa hivyo. Lile jina huwa lipo, si ati kwamba linaondoka, lipo. Na tuseme kama mtu na mkewe huwa yani si hatia tuseme kumuita na jina hilo, japo kila mtu unajua ana hali zake. Inaweza fikia mahali wakati watu wameshapata mtoto, ukimuita kwa jina lake anaona ni kama umemdhihaki ama nini, lakini yale majina huwa yanatumika. Tukiitana mimi na wewe pale na si mtu mwingine, yale majina huwa yao. Sifu Yesu. Kwa hivyo kuna majina kama yale. Alafu sasa kuna majina, kuna jina lile ambalo huwa linapatikana baada ya watu wamepata, tuseme labda ni mtoto ama ni watoto, babake fulani au mamake fulani. Sifu Yesu. Yale lile jina pia nalo huwa lipo. Sasa ni jina la title, kwamba huyu ni mzazi wa babake fulani. Sifu Yesu. Alafu sasa kuna jina ambalo ni kama linaingia katika ukoo. Mfano sasa kama wewe ni mkwe wa fulani, kwa hivyo inafika mahali unaweza pata watu wawili ndani ya nyumba wanataniana, anamwambia baba anamwambia mke wake, anamwambia wewe ni mtoto wa mke wangu. Sifu Yesu. Watu wanaweza itana majina kama yale, ni majina kama kiupande mwingine yani ni kama utani ama nini, lakini yana thamani yake. Sifu Yesu. Sasa inafika mahali kwamba yameachwa yale, watu wengi wameyaacha, wakishazaa watoto wanahamisha upendo wote, anapeleka kwa watoto, sasa yule anamtuama. Kwa hivyo yani unaona yale mambo ambayo mchungaji amenena, mtumishi Mama Masabo amezungumza, ni mambo ya ukweli, ni mambo ya ndani, ni mambo ambayo kama watu wangekuwa wanaweza kuyazingatia, basi ndoa hazingekuwa zinaweza kupata majeraha. Lakini sasa tumeyaacha hayo, nafika mahali kiburi kinaingia, alafu kunakuwa na matatizo hayo. Sifu Yesu. Wakati mwingine kuna kosekana tuseme uwazi na uwajibikaji. Kwa hivyo mzee anaingia kama vile alivyokuwa anasema hapo mwanzo, kabla ya nyinyi labda tuseme kule kuzoeana ama kuja kuzaa watoto, ilikuwa inafika mahali ndio labda wewe ni mgeni akifika unampokea, inafika mahali hata labda pengine unamhagi, unamchukua, unamvua viatu, unamvua koti na vitu kama hizo. Hizo vitu zote zimekwisha kuondoka. Yale majina yote ya tamtamu, yale peremende, switi nini yamekwisha kutoweka. Hata nisubiri na karibia ni vile sasa. Sifu Yesu. Inafika mahali yani mnaitana majina machungu badala ya yale matamu. Sasa ikienda namna hiyo inakuwa si jambo zuri, lakini kama yale mambo ya kwanza ambayo huwa mnaanza nayo kama yangekuwa yanaweza endelea, ingekuwa ni jambo zuri. Alafu ile heshima inakaa mnaidumisha, alafu mnaendelea kupendana mkiwa kama wawili, kwa sababu hamkuoana mkiwa na watoto, mlipatana mkiwa wewe na yeye, alafu mkaunganishwa mkawa mwili mmoja. Kwa hivyo ile heshima ikiwekwa itakuwa ni jambo zuri. Alafu nataka kuzungumzia kitu kimoja tu hapo ndani ya hivyo vitabia tabia. Sifu Yesu.
Amina.
Mume amekuja kutoka kazini. Kuna kitu ambacho nafahamu ili mtu akueleze matatizo yake ya ndani Lazima umsongelee karibu. Sifu Yesu.
Amina.
Lazima umsongelee karibu, kwa sababu utakapomsongelea karibu na labda kuweza kumuuliza kwa ile hali ya ukarimu na upendo, ndio anaweza kukwambia safari yake ya kuanzia asubuhi akitoka mpaka kurudi imekuwaje. Lakini sasa kama vile mtumishi alivyokuwa anasema, mume ameshaingia, wewe uko busy sijui na vitu gani, yani huna nafasi hata ya kumuuliza siku yake imekuwaje. Pengine amekwazwa na tajiri wake, pengine labda amekosolewa huko, ama kuna mambo mengine, labda ameenda hata labda alikuwa anatazamia mshahara, amekosa mshahara. Sasa inafika mahali wewe hutaki kujua, labda hata unaona pande mwingine amekunja sura, lakini sasa wewe hata hutaki kujua huyu mtu amekunja sura kwa sababu gani, yani matatizo yake unakuwa ni kama huyajali. Sasa ikienda namna hiyo inakuwa si jambo zuri. Huduma ndogo ndogo, mfano kama kuna mambo kama kuwekeana maji kwa bafu nini, hizi ni huduma ambazo unaweza idharau, labda pengine tuseme mkeo ama mke kumchukulia maji mumewe akamwekea kwa bafu, unaweza ona ni kama ni kitu kidogo, na kuna wengine pengine labda kuna wakati alikuwa yuko busy, ikabidi mume achukue mwenyewe, sasa ameshikilia hapo, ushaweka gea, imekuwa beseni hainuki tena. Kwa hivyo ni mume ataenda kujiwekea na aende akajiwekee bafu aoge, halafu ajipange na mambo yake. Basi ikienda namna hiyo inakuwa si jambo zuri. Kunatakiwa kuwa na ushirikiano kati ya wawili wapendanao ama wanandoa. Na kuna kitu kimoja ambacho pia huwa kinatendeka, inafika mahali, wacha tuseme kwa mfano labda mimi na mke wangu, nafikiri ni bora ama kila mwanamke anaweza furahia, tuseme saa zile ninaondoka, kama nina pesa basi kwa mfuko ama ile pesa alikuwa nimwachie, sasa nimuite, pengine nimwambie okay, shika hii pesa, hii pesa labda ni ya hivi na hivi, kuna pesa ambayo imepangwa ya ratiba, alafu hii pesa nyingine ni yako ya matumizi, utaipanga vile utakavyopanga, lakini hii iende mahali fulani hivi na hivi na hivi. Sasa ikitokea kwa mfano labda tuseme umekuwa wa maudhi pale kwa nyumba. Sasa ukiwa wa maudhi, inafika mahali ule yale mawasiliano yanatatizika. Mawasiliano yakitatizika, unapata pesa imewekwa kwa meza. Unajua ukiweka pesa kwa meza inatoka tayari, hiyo kuna tatizo hapo. Ukiweka pesa kwa meza, yani ni sawasawa na kama vile mbwa umemwekea chakula. Sasa ni kwa sababu yeye hana ufahamu, kwa hivyo yani yeye mwenyewe ataangalia vile atakavyofanya. Kuna haja ya mtu kukaribishwa, na kukaribishwa kama hivyo, ukimuita mtu ukimpatia labda kwa mfano ni pesa kwa mkono ama kile ulichonacho ukimpa kwa mkono, inapendeza zaidi kuliko ukimwekea mahali, kwa sababu akiziona pale hata jua zimepangiwa nini, hata jua ni kwamba sasa umemwekea nini. Sawa sawa na umepika chakula jikoni, alafu sasa ukipika ile chakula jikoni, kuna wamama wana hii tabia, hii tabia iko. Kuna wamama wana hii tabia ambayo hii tabia si nzuri, kwa sababu atapika chakula jikoni, lakini akishafika pale anakuja anaweka hiyo chakula hapo, alafu anaenda Msifu Yesu. Sasa kwa mtu ambaye ana hekima yake na ana akili zake, ataiwacha hiyo chakula hapo hapo, kwa sababu hujamwamrisha, kwa sababu inatakiwa baada ya kuandaa chakula umeweka, alafu umkaribishe yule mzee kwa chakula. Sasa ni kwamba akule ama mkule pamoja, na huwa inafurahisha kwamba mkila pamoja huwa inapendeza sana. Sifu Yesu. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hayo mawasiliano ili isije ikawa ni kama umeenda kukuwekea nyasi ng'ombe, kwa sababu ng'ombe ndiye huwezi mwambia nishakuwekea nyasi, haya kula nyasi sasa. Msifu Yesu. Lakini kama ni mtu anatakiwa ukishaweka alafu umkaribishe. Kama haukumkaribisha ni sawasawa na ni kama umewekea mtu mwingine, basi si yeye. Na akichukua kula hiyo chakula atakula kwa mazoea, kwa sababu pengine anakuvumilia ama ameshawahi kukuonya, huwezi kusikia. Lakini kiusawa hiyo chakula ukipata mtu mwingine ataiwacha hapo hapo, alafu wewe utasema labda amekataa kula, lakini haujampa chakula, wewe umeenda umembwaga chakula pale. Sifu Yesu. Kwa hivyo tukiwa tunaweza kuwa na hali nzuri itatusaidia.
Amina.
Sifu Yesu.
Amina.
Saidia. Wacha nisome andiko tu moja la mwisho alafu niwaachilie sababu pia muda. Wacha tusome Tito 3. Nitaanza moja. Wacha nisome. Inasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wenye mamlaka, unaweza fikiria ni wenye mamlaka wenye watu wana viongozi wanaongoza nchi, mfano kama rais na mawaziri. Lakini wakati anaposema wenye mamlaka, kumbuka hata mume ana mamlaka ndani ya hiyo. Sifu Yesu, kwa sababu mume ndiye kiongozi, ndiye kichwa pale kwa nyumba. Kwa hivyo yeye ana mamlaka, ana uwezo wa kuamrisha kwamba hii ikuwe hivi na hii ikuwe hivi. Isipokuwa kuna watu wachache ambao sasa wamechukua shingo wameiweka pale juu na kichwa kiko hapo katikati. Sifu Yesu.
Amina.
Yeye sasa ndiye mwamuzi wa pale kwa nyumba, ni kwamba atakaloamua kwamba hili litendeke litatendeka, kwa sababu ndivyo ambavyo yeye ameamrisha. Na pengine kwa sababu ya unyenyekevu ama yule bwana ameshindwa nguvu. Najua kuna mahali unaweza shindwa nguvu kwa sababu yule uliyepatana naye yule basi ni kinungunungu kweli, yani ana miba hasa, anadunga, unaelewa? Sasa katika hali hiyo inafika mahali unaona sasa hii imekuwa sasa umeshindwa nguvu. Kwa hivyo ni kwamba fanya lile utakalo. Sasa ikishafika kama hapo, ndio yeye anaamrisha kwamba hapa itakuwa hivi na hapa itakuwa hivi. Na mamlaka yoyote ile ya mwanamume ikiwa altar, vita huwa vinaanza. Sifu Yesu. Kwa sababu maandiko pale anatuambia kwamba kila kichwa cha mwanamume ni Kristo. Na kama Kristo alivyo Bwana, hakuna mwanamume ambaye huwa anataka kutawaliwa na mwanamke. Sifu Yesu. Ndivyo hivyo. Kwa hivyo mimi ushauri wangu unasemaje? Nasema kwamba si eti kwamba mwanamke hana sauti ndani ya nyumba ama hastahili kuzungumza lolote, hapana. Lakini kila jambo lifanyike kwa utaratibu wake. Namaanisha yale ambayo unafikiria kama kufanyika, basi uyaongee mfano wa kama ushauri ama wazo. Sasa ukishaliongea kama wazo, yule ambaye ni principal, ambaye ndio yule mume wako, ataweza kulichanganua lile jambo, alafu ayapime kati ya mambo mawili, lile ambalo wewe umependekeza na lile ambalo alikuwa amependekeza. Kisha ile njia ya kweli yeye ataifuata, kwa sababu atakuwa amepata ule mwongozo wa kweli. Lakini wengi wamekuwa madikteta siku hizi, ndiposa wewe ukiona tu ndoa nyingi zinasuguana, ujue udikteta umeingia ndani. Kila mtu anataka ile sukani aendeshe yeye. Gari haiendeshwi na watu wawili, mmoja ndiye huendesha peke yake. Sifu Yesu.
Amina.
Mbarikiwe tu kwa hayo machache. Wacheni tuombe tukifunga kile kidogo ambacho tumeweza kupata. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa uweza wako. Asante kwa ajili ya kibali ulichonipa, nimepata kuweza kuniwezesha kunena machache Yesu, ikiwa ni kwa ajili ya kuzidi kuimarika katika ndoa zetu.
Asante.
Baba, lifunge neno hili ili shetani asije akaliiba akalichukua. Baba, tukawa na wingi wa kusikia lakini tukakosa matendo. Kwa maana umesema Baba, tusiwe wasikiaji tu bali tukawe watendaji pia. Asante kwa maana wewe unaweza.
Asante.
Asante kwa kuwa utazidi Baba kutuongoza kwa hekima yako. Asante kwa ajili ya yote na ibada hii yote mikononi mwako tunaregesha. Asante kwa kuwa unaenda kutamalaki. Na ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Ye Yesu makofi.
Amina.